Haleluya.
Amen.
Itashindikana nikuumbie gari kwenye ulimwengu wa roho ili litokee kwenye ulimwengu wa mwili? Inaweza kushindikana?
Inawezekana.
Maisha ya mwanadamu ipo katika ulimwengu wa nini? Maisha ya mwanadamu ipo katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Ipo katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Baraka huwa inaanzia katika ulimwengu wa roho. Mafanikio huwa yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Kuharibikiwa huwa kunaanzia katika ulimwengu wa roho. Hata Yesu Kristo alipokuja duniani kufia dunia, alianza kwanza kufa katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nikaona mwana kondoo kana kwamba amechinjwa. Ina maana alikufa kwanza kwa ajili ya ulimwengu kabla ya kufa. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wa mwili ni marudilio. Sema marudilio.
Marudilio.
Sema marudilio. Mwili ni marudilio. Ama ulimwengu wa mwili ni kivuli, bali ulimwengu wa roho ndio original. Bwana asifiwe sana. Ina maana unaona siku ya leo, ina maana tuliwahi kukusanyika hivi jinsi tulivyo kwenye ulimwengu wa nini? Ndio maana leo tumekusanyika tena kama jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ukiona watu wanaingia kuanzia hapa, wanajaa kuanzia hapa mpaka kule kwa yule jamaa yangu anayekaanga kule. Haleluya. Yaani ina maana tayari kwenye ulimwengu wa roho niliona watu wamefika mpaka kule, wamevamia maeneo yote haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata siku utakapokuja kuona watu wamekuja, usishangae. Mimi sitoshangaa kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho niliona. Kama kwenye maisha yako wachawi ama shetani aliiba, maana Biblia inasema kwamba watu wao ni watu walioibiwa na kutekwa. Kama kwenye ulimwengu wa roho uliibiwa gari, haleluya. Mimi naposema pokea gari, ninarudisha hilo gari, linakuja kama mbegu ndani ya maisha yako. Haleluya. Linakuja kama mbegu ndani ya roho yako. Katika maisha yako hautakufa kabla lile gari halijatokea. Haleluya. Katika maisha yako hautakufa kabla duka halijatokea. Katika maisha yako hautakufa kabla gorofa halijatokea. Kwa sababu liliumbika kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Ndio maana tunaposema pokea gari, pokea nyumba, ni ukweli watu wanapokea kwenye ulimwengu wa roho ili katika ulimwengu wa mwili vitokee. Hakuna kitu kitakachotokea kisichotoka kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Hata kama watu wasema, kuna watu wanasema fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, kuliko watu wafanye kazi, unawaambia wapokee magari. Si uongo huo? Mimi siwaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninavyoelewa mimi ni tofauti na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikwambie kitu. Jamani, Petro sio mchapakazi. Jamani, Petro sio mchapakazi. Sawa kabisa. Lakini maisha ya Petro, Biblia inasema kwamba alikuwa akifanya kazi ya uvuvi, anaenda kuvua samaki, anafanya kazi ya kuchosha, anarudi mikono mitupu. Tunaelewana? Kuna mtu ananielewa? Alikuwa anafanya kazi ya uvuvi, anarudi mikono mitupu. Lakini siku aliyokutana na Yesu Kristo akamwambia, nenda kashushe nyavu. Haleluya. Nenda kashushe nini? Nyavu. Ni neno la nani? Neno la nani? Nilisema neno la Kristo ni mbegu. Haleluya. Nenda kashushe nyavu. Na akasema, Bwana, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, sijapata chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno la nani? Kwa neno la nani? Pasipo neno hakuna kitakachotokea. Kuna mtu ananielewa? Nisipotamka neno, Bwana asipoachilia neno ndani mwangu na mimi nisipolitamka, hakuna kitakachotokea. Ilitakiwa neno lisemwe, linenwe, ili Petro akavue samaki. Alivyoenda jamani, alipata ama hakupata?
Alipata.
Alipoenda mwenyewe alikosa, alipata ama alikosa? Alipoenda na neno la Kristo alipata ama kupata?
Ndio maana sikiliza nikwambie, hata kama we ni mchapakazi, una nguvu ya kufanya kazi, usipokuwa na neno ndani mwako la baraka, utahangaika bure. Haleluya.
Amen.
Utahangaika bure, utatumika kazi, utafanya kazi ya kuchosha na usipate kitu chochote. Lakini mtu ambaye ana neno la Kristo, neno la baraka ndani mwake, atafanya kitu kidogo, atapata mafanikio. Kuna mtu ananielewa? Sema nataka neno ndani yangu, neno la baraka, neno la mafanikio ndani ya nafsi yangu, kwa jina la Yesu.
Nataka neno ndani yangu, neno la baraka, neno la ndani ya